Mkono. Na wameniambia wote, nimezungumza nao, kaka yangu Maboto, kaka yangu Kambarage, mdogo wangu Bubula, Exave, wakaniambia dada yetu, tutakushika mkono, hii bendera peke yako utaiweza, tutakusaidia kuibeba, huku tukiongozwa na kamati yetu ya siasa ya wilaya, lakini kamati zetu za siasa za kila kata, viongozi wetu wa matawi. Hao ndiyo timu ya kampeni watakayonipa maelekezo, mimi mwali wao nivae viatu gani vinipendeze tarehe 29. Mimi mwali wao nivae gauni gani linipendeze tarehe 29 Oktoba. Mimi binti yao nisuke nywele gani zinipendeze tarehe 29 Oktoba. Mimi mtoto wao wazee wanitemee mate, waniambie binti yetu songa mbele. Hiyo ndiyo timu ya kampeni. Kitu kimoja ninachohakikishia, uadilifu, uaminifu, heshima kubwa kwa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote, kuanzia matawi, mabalozi wetu mpaka levo ya taifa, kwa sababu tuna jukumu kubwa la kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nipeni kazi moja, kubukua data mbalimbali na kuyazungumzia mazuri ya Chama cha Mapinduzi kwenye kampeni. Nipeni kazi moja ya kujenga hoja, ya kuelezea mikakati madhubuti ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kaka zangu wameniambia maono yao binafsi, wote wameniambia haya tutakusaidia kutekeleza. Kama kaka yangu Maboto, zoezi lake la kusaidia wamama wasiokuwa na uwezo ili watoto waende shule nimelipokea kwa mikono miwili. Aliyekuwepo mgombea wa CCM alikuwa na maono yake, nitashirikiana naye, hakuna kitakachoshindikana.
Kwa majina naitwa Madam Trisa Steven, ni mwalimu kada wa Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli sisi tunajivunia mgombea wa ubunge kuchukua fomu hii. Sasa ni rasmi kwa kinyang'anyiro kuelekea katika kampeni zilizotulivu, kampeni zenye amani, kampeni zenye kuzingatia itifaki na matakwa ya chama. Tuna imani kiongozi huyu ni shupavu, na kwa kuwa tumekwisha kuvunja makundi, basi atakwenda kufanya kitu kizuri zaidi, na wananchi wako radhi kumpokea mbunge wao ambayo amekuwa ni matamanio kwa wananchi wa halmashauri ya mji wa Bunda, ambaye ni dada yetu mpendwa Esther Bulaya. Wito wangu kwa wanasiasa wote, tunapenda kuona siasa ambazo zitakuwa ni za kutokuvunja amani. I mean, ni siasa ambazo zitajinadi vizuri kwa kufata ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu tuna imani ndani ya siasa yetu ni siasa nzuri yenye weledi, yenye uadilifu na mambo yote ya kichama wanayafahamu. Kwa hiyo nina imani mambo yataenda vizuri na siasa zitakaa vizuri sana.
Na tukio la leo ni tukio ambalo limetufurahisha sana baada ya kuwa mchakato wa wagombea kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya rais. Leo hapa tunafurahi kwamba tuna chama kimetuletea binti yetu Esther Amos Bulaya. Kazi yake tunaifahamu, hasa sisi kwetu wastaafu. Wakati akiwa bungeni ametusemea hasa kuhusu habari ya kikokotoo. Kikokotoo kile mpaka sasa hivi kimeshuka. Naamini sasa hivi kwa sababu yuko nyumbani Chama cha Mapinduzi atafanya kazi nzuri. Na hotuba yake ya leo imetufurahisha. Amewaunganisha wagombea wenzie, amezungumza nao. Kwa hiyo sera za viongozi wagombea wenzie, hizo sera anasema atazitekeleza. Kwa wagombea, mimi la kwanza na naomba wavunje kwanza makundi, alafu la pili tudumishe amani, tuzungumze lugha nzuri, lugha zisizo za kuudhi. Inawezekana tumekanyagana kidogo kwenye kampeni, tumeumizana, lakini naona kwamba huo ni mchakato wa chama.